Tuendelea kuangalia Azam TV, huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Jina langu ni Ahmed Abdalla. Uongozi wa klabu ya soka ya Simba umelitaka Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia upya na kuifanyia mabadiliko sheria ya makosa ya mtandao ya mwaka 2016 ili kudhibiti watu wanaotumia mitandao ya kijamii kusambaza taarifa za uzushi ambazo zimekuwa zikiathiri michezo hususan mpira wa miguu. Innocent Alois ana taarifa zaidi.
Ni kwenye mkutano na waandishi wa habari jijini Mwanza, Haji S. Manara, msemaji wa klabu kongwe nchini Simba Sports Club, anaonekana kukerwa na taarifa za kwenye mitandao kuhusu kufukuzwa kwa kocha wao Joseph Omog.
Kwa sababu hili ya haya yanavyoonekana sasa hivi, yani linabebiwa bango zaidi na baadhi ya vyombo vya habari kuliko hata wana Simba. Kuna interest gani behind it? Hivi kweli tuwe serious kabisa, Simba inahitaji kumfukuza kocha? Tuko katika mechi hizi nne, makocha watano nimwambie wamekaa hapa Simba, wameshindwa kutupa nafasi ya pili, wameshindwa kutupa kikombe. Omog katupa vikombe viwili na vyote kamnyang'anya Yanga Afrika, kakutana na Yanga mara nne, kapiga mara tatu. Mswahili mtani anasema Omog hafai bwana.
Katika mkutano huo, Manara aliambatana na mjumbe wa kamati ya utendaji Saidi Tuli na mratibu Obedi Ali. Amebainisha msimamo wa klabu yake wa kuendelea kumtumia mwalimu huyo.
Huyu kocha ni very smart. Sisi hatutafanya maamuzi, lakini ikija kutokea vyovyote huko mbele ya safari, kwa situation iliyopo hivi sasa, Simba inamhitaji zaidi Omog kwa sasa hivi kuliko yani Omog anavyohitaji Simba.
Lakini ili kukomesha watu wanaotumia vibaya mitandao ya kijamii, Manara akaigeukia serikali na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Simba kila siku panazuliwa. Jana imetoka nyingine ya Simba app ya kutunga. Vyombo vipo, sheria imetungwa, imesainiwa na rais, haifanyi kazi. Simba italalamika mara ngapi? Hata sio Simba au Yanga watalalamika mara ngapi kwa kuzuliwa? Kwa hiyo mimi nadhani ile sheria basi ikafanyika amendment. Amendment ipelekwe bungeni, ifumuliwe ile sheria, haifai.
Aidha, katika mkutano huo Manara akaeleza hali ya timu yake kuelekea mchezo wao wa Jumamosi hii dhidi ya Stand United kwenye dimba la CCM Kambarage mjini Shinyanga.
Na sisi kama Simba tumejipanga kupata points 3. Hali ya kikosi hivi sasa ni nzuri. Tulikuwa na majeruhi mmoja Shiza Kichuya, lakini amerecover, ameshaanza mazoezi toka jana. Kwa hiyo kama kocha ataamua kumtumia siku ya Jumapili basi atatumika. Lakini tunaomba washabiki wetu wa kanda ya Ziwa waje kutusupport Shinyanga kama walivyosupport mechi na Mbao.
Innocent Alois, Azam Sports.
Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe leo ametoa tamko juu ya uwanja wa Taifa unaofanyiwa marekebisho ya sehemu ya kuchezea kuwa hautatumika hadi baada ya miezi mitatu kupita kama wataalamu wanaohusika na matengenezo hayo walivyoeleza. Gilbert Johannes anakuja na taarifa zaidi.
Mwakyembe amesema hayo baada ya kusikia fununu kuwa mchezo kati ya Simba na Yanga unaotarajiwa kuchezwa Oktoba 28 unaweza kufanyika kwenye uwanja huo, huku ikiwa ni miezi mitatu ya marekebisho na bado haijatimia.
Hiki kiwanja kinatakiwa miezi mitatu mizima. Wataalamu wanasema tutakukabidhi Mwakyembe kiwanja tip top kizuri cha kutumika tena miaka 10. Kama haijafika miezi mitatu, tuna viwanja vingine, si vipo? Si uwanja Uhuru upo? Mkurugenzi wa michezo yuko hapa, yeye ndio anajua kila kitu hapa. Tuache miezi mitatu itimie. Tukiharakisha tunaweza kuwa tunapunguza umri wa hiki kiwanja kuweza kutumika kimataifa. Naomba tufuate kwa 100% masharti ya wataalamu.
Kwa upande mwingine, Waziri Mwakyembe amesema kampuni iliyokuwa inakatisha tiketi kwa mfumo wa kielektroniki imemaliza muda wake na sasa wako kwenye mpango wa kutafuta kampuni nyingine ambayo itaweza kutatua changamoto zote zilizokuwa zikijitokeza kipindi cha ukataji wa tiketi hizo.
Tumefikia ukomo wa ile kampuni iliyokuwa inatuendeshea hapa ticketing system. Sasa walikuwa ni Selcom, mkataba nafikiri umekwisha. Itafutwe kampuni ambayo mtu yeyote duniani anasema Watanzania wamepata kampuni inayojua kazi. Tunataka kampuni ambayo kama kuna mechi mwezi ujao tiketi zinauzwa leo. Kinachonisikitisha, unaingia kiwanjani hapa, mechi ni saa 10, saa 9:30 nje watu wako 2500, 4000.
Vipi? Mashine ilipata moto sasa inapepewa sijui na hatuwezi kufika huko tena.
Uwanja wa Taifa unafanywa marekebisho ya sehemu ya kuchezea baada ya miaka 10 kupita tangu ulivyoanza kutumika mwaka 2007, ambapo mechi ya kwanza ya kufungua uwanja huo ilikuwa ni kati ya Taifa Stars na Uganda The Cranes.
Mkuu wa klabu ya Mbao FC inayoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara Etienne Ndayiragije amekanusha taarifa za kuikacha timu yake na kujiunga na klabu ya Yanga ya jijini Dar es Salaam. Akiongea na Azam Sports jijini Mwanza pamoja na mambo mengine, Etienne amesema ameshangazwa na taarifa za vyombo vya habari huku akipata kigugumizi alipoulizwa kama yupo tayari kuhamia klabu hiyo endapo itatangaza kumuhitaji. Kwa mara nyingine, Innocent Lois anatupasha undani wake.
Habari zilizokuna vichwa vya wadau wa soka ni pamoja na hii ya kocha wa Mbao FC Etienne Ndayiragije kujiunga na klabu ya Yanga, ambapo Azam Sports imemtafuta kocha huyo na kumpata kwenye uwanja wa chuo cha ualimu Butimba jijini Mwanza, akikinoa kikosi chake ili kuwakabili maafande wa Prison katika mchezo utakaochezwa kwenye dimba la CCM Kirumba mwishoni mwa juma. Swali la kwanza kwa kocha Etienne Ndayiragije ni kuhusu taarifa za uamuzi wake wa kujiunga na klabu ya Yanga. Je, ni dau la kiasi gani limemfikia mezani?
Sijui kama labda Yanga wametangaza kuwa wana hiyo ofa, ila mimi sijapewa barua, sijapewa chochote, sina taarifa yoyote. So mimi nina mkataba na Mbao, so ninafanya kazi na Mbao na niko vizuri, so kwa hiyo sina ingine taarifa yoyote. Kwa sababu sijajua ambaye analeta hiyo anaandika, sijui kwa nini, na mimi ningemuona, wala hata siku nyingine ukimuona wewe unaweza kunisaidia ukamuuliza swali afu utanipatia.
Hii ni mara ya tatu Etienne anatajwa kuikacha timu ya Mbao, ambapo awali alitajwa kutimkia Mbeya City na baadaye Simba. Swali ni je, kwa nini amekuwa akitajwa mara kwa mara? Na je, yupo tayari kuiacha Mbao endapo Yanga watafika dau nono?
Hiyo wakija ndio ndajua nitafanyaje. Kama unasikia wakija ndio ndajua. Wakija ndio ndajua kwa ni ofa nzuri wala sio nzuri. Sasa
Lakini uongozi wa klabu hiyo na baadhi ya wachezaji wamesema wameshangazwa na taarifa hizo.
Tunachojua mwalimu yuko committed na Mbao na tuko naye mazoezini na yeye ana mkataba na Mbao bado. Kwa hiyo taarifa zingine nadhani uongozi ungezitolea ufafanuzi, lakini mpaka sasa mimi kama meneja niko na mwalimu mazoezini na tunaendelea maandalizi kwa ajili ya mchezo wetu unaofuata wa ligi.
Kwanza kama mimi mchezaji hizo habari sijazipata yani. Mimi naona mpaka hivi sasa tungaliki kocha bado yuko hapa. Habari hizo sina nazo kabisa. Sisi tunajua kama kocha wetu bado tuko naye mpaka sasa.
Nafikiri toka msimu ulioisha, nafikiri ulikuwa unasikia hizo habari kwamba kocha sio namna, lakini tuko naye mpaka leo. Na sisi tunachokifikiria mbele yetu sasa hivi ni mechi zilizoko mbele yetu.
Aidha, kocha Etienne Ndayiragije amesema taarifa hizo hazitaitoa mchezoni timu yake dhidi ya Prison ya Mbeya katika mchezo utakaochezwa mwishoni mwa juma hili kwenye dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza.
Wakati huo huo, Etienne Ndayiragije amesema njia pekee inayoweza kumfanya kocha mpya wa Mbeya City Mburundi Nsanzurwimo Ramadhan kuonekana bora kulingana na CV yake ni ushirikiano wa kutii na kufuata makubaliano yaliyomvuta mwalimu huyo kujiunga na klabu hiyo. Ndayiragije ambaye anatoka taifa moja na kocha huyo mpya wa Mbeya City amesema kiwango cha mwalimu huyo alianza kufundisha soka kabla yake ni kikubwa, lakini ubora wa kikosi na ushirikiano ndio nguzo ya mafanikio.
namfahamu ni kocha ambayo naheshimu, alianza kazi kwanza hata mbele yangu sana, ni mtu mzuri sana namfahamu. So kwa hiyo namuombea kila la heri na imani kwa ushirikiano wa watu wa klabu ambao wamemwajiri, wamemwamini, wameona CV yake wakaona kweli anawafaa. Kwa hiyo nawapongeza na washirikiane naye na imani kuwa atafanya vizuri. Kusema ni mtu wa aina gani kwa size nafikiri inaweza kuwa ni vigumu. Kikubwa tu ameshafika, ameshamuona, ameingia. Tumuombee kila la heri, afu mtaona akifika atajua jinsi ya kuishi, kwa sababu sio mara kwanza anatumikia nchi za kigeni. Nafikiri mkiangalia hata CV yake, wao ambao wamemsajili, najua kama ni timu kubwa, ni timu nzuri, na so wameridhika na CV yake.
Tukibaki hapo hapo, timu ya Ndanda FC imetoa sababu za kuachana na kocha raia wa Burundi Nsanzurwimo Ramadhan ambaye hivi karibuni ametangazwa kujiunga na timu ya Mbeya City. Wakati mapema ligi ilipoanza alionekana akiwa na Ndanda FC. Mohamed Mwaya ana taarifa zaidi.
Idrisa Bandari ni msemaji wa Ndanda FC iliyopo mkoani hapa.
Anasema mabadiliko ya mwalimu huyo yanatokana na uongozi wa awali ambao waliingia mkataba na kocha Sunzulumo, ambapo walipoachia uongozi mwingine wakalazimika kuondoka na mwalimu wao ambaye tayari waliingia naye mkataba.
Kama unakumbuka, katikati kulikuwa na mambo ya kamati ya uendeshaji pamoja na bodi ya kurugenzi ya Ndanda. Kwa hiyo ile kamati ndio ambayo hasa ilikubaliana na mwalimu Ramadhani kuja kufundisha. Lakini baadaye mwalimu aliondoka baada ya kuona ile kamati imeacha majukumu ya kuiendesha klabu. Mwalimu aliondoka, na namna alivyokaaga anakwenda kuzungumza nao. Akisha kubaliana nao, kwa sababu ile ndio kamati ambayo alikubaliana nayo. Kwa namna yote atakavyokubaliana nayo atarejea, na hakurejea kwetu, badala yake alituma tu barua ya yeye kuterminate contract baina ya club pamoja na yeye. Kwa hiyo kwenye eneo hilo, kwa sababu yeye ndio ambaye amefanya hivyo, sisi kama klabu hatukuona kama kuna tatizo lolote, na yeye ndo ametaka terminate mkataba. So sawa.
Mbali na kufanya mabadiliko ya walimu hao, Bandari anasema timu yao inaendelea vizuri kwa ajili ya mchezo wake dhidi ya Lipuli FC ambao wanatarajia kuucheza wikendi hii.
Mazoezi yanaendelea vizuri, vijana asilimia kubwa wanahudhuria mazoezi, Kasoro Mali Mponda, Hamisi Suleiman, yuko John Tiba, yuko Alex Seti pamoja na Amadi Waziri. Hawa wanasumbuliwa na majeruhi.
Washabiki wa Ndanda FC wanaonyesha kuwa na matumaini makubwa na mwalimu Malale 50 ambaye alitoka akiwa na rekodi katika timu yao.
Hii timu kama ya kwake, yaani amerudi nyumbani. Kuzungumzia mara 50 kwanza ana plan sana. Kama ulishaona ile game ya Yanga, alikwenda na game plan moja mzuri sana. Unajua usitake kushambulia timu kubwa kama Yanga. Lazima uende nao kwa program zao, counter utumie, ufanye nini nini.
Ndanda FC katika michezo minne iliyocheza imepoteza michezo miwili na sare mchezo mmoja na kushinda mchezo mmoja na kuifanya timu hiyo kuwa na alama 4 katika michezo minne iliyocheza. Mohamed Mwaya, Azam Sports, Mtwara.
Tukitoka Mtwara huko tuende tukapoze kona maji ya uhai, kisha tutarejea. Tukiwa bado tunaangalia habari za michezo mbalimbali, mimi ni Ahmed Abdalla, ni Mshike Mshike Viwanjani. Baada ya kushuhudia michezo mbalimbali ya ligi ya mabingwa barani Ulaya hapo jana, leo usiku michezo mingine itachezwa kwenye viwanja tofauti. Kundi A, FC Basel ya Uswizi itakuwa nyumbani kuikabili Benfica ya Ureno, huku CSKA Moscow ya Urusi itaikaribisha Manchester United ya England. Kundi B, Anderlecht ya Ubelgiji itachuana na Celtic kutoka Scotland, wakati matajiri wa Ufaransa Paris Saint-Germain watakuwa wenyeji wa Bayern Munich. Kundi C, Karabag FK ya Azerbaijan wataonyeshana kazi na AS Roma ya Italia, huku miamba Atletico Madrid ikiwa nyumbani kwenye dimba la Wanda Metropolitano watakutanishana misuli na mabingwa wa England Chelsea. Kundi D, mabingwa wa kandanda wa Italia Juventus watacheza na Olympiacos ya Ugiriki, wakati Sporting Lisbon ya Ureno itapambana na miamba ya kandanda ya Hispania FC Barcelona. Kocha wa klabu ya Chelsea Muitaliano Antonio Conte amesema kwamba atahakikisha anaibuka na ushindi kwenye mechi ya leo dhidi ya Atletico Madrid licha ya kuwa mchezo huo utakuwa mgumu kwa timu zote mbili. Taarifa zaidi na Rahabu Fredi.
Conte leo ana kibarua kigumu dhidi ya miamba Atletico Madrid kwenye mchezo wa kundi C wa ligi ya mabingwa barani Ulaya. Hata hivyo, Conte anaamini Eden Hazard na Alvaro Morata wataweza kuisaidia Chelsea kufanya vizuri kwenye mchezo unaopigwa usiku huu. Mshambuliaji wa zamani wa klabu ya Chelsea Diego Costa amejiunga na Atletico Madrid, lakini uhamisho wake umekuwa na vikwazo ambapo unatarajiwa kukamilika mwezi Januari mwakani baada ya Chelsea kukubali kumuuza kwa ada ya pauni milioni 58. Leo atakuwa uwanjani Vicente Calderon kushuhudia mtanange huo baina ya wawili hao.
Costa amerudi kwenye klabu yake ya zamani baada ya kuitumikia Chelsea kwa muda wa miaka 3 na kufanikiwa kufunga magoli 59 kwenye michezo 120 ya ligi kuu. Costa akiwa Chelsea amefunga magoli 2 kwenye michezo 15 ya ligi ya mabingwa barani Ulaya, wakati Hazard amefunga magoli 5 kwenye michezo 37 na tayari Hazard ameanza kucheza mechi za ligi kuu baada ya kutoka kwenye majeraha ya enka. Conte amesema Hazard yupo vizuri kucheza mchezo wa leo. Msimu uliopita aliwasaidia sana, karibu kila mechi alifanya vizuri na ni mchezaji wa kiwango cha juu. Kocha huyo ameendelea kusisitiza kwamba ushindani ni muhimu kwa Hazard, kwani anafikiri ushindani utamfanya aweze kupiga hatua zaidi, lakini pia anasisitiza ushindani ni muhimu kwa timu nzima. Hata hivyo, Conte alimzungumzia mshambuliaji Morata kuwa ni mbadala sahihi wa mshambuliaji Costa kwa kuwa amefunga magoli 6 kwenye mechi 6 huku akiwa tayari amefunga hat-trick yake ya kwanza akiwa Chelsea kwenye mechi dhidi ya Stoke City Jumamosi iliyopita. Conte alimalizia kwa kusema mchezo wa leo ni muhimu kwao na utakuwa na ushindani kwa kuwa wanacheza na timu iliyopo kwenye ligi ya mabingwa Ulaya.
Madrid walishaondoka Vicente Calderon, wako Wanda Metropolitano na ileo watakuwa wakipiga katika dimba lao hilo la nyumbani. Matajiri wa jiji la Paris PSG usiku wa leo wakiwa nyumbani wanawakaribisha Bayern Munich kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa Ulaya. Tupate taarifa zaidi na Ali Bakari.
Siku chache zilizopita, washambuliaji wa timu hiyo Edinson Cavani na Neymar Jr walitofautiana kutokana na kugombea kupiga penati kwenye mchezo walioupata ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Lyon. Kufuatia tukio hilo, taarifa zinasema Cavani amepewa ofa ya euro milioni 1 ili kuruhusu Mbrazili huyo kupiga mapigo huru yatakayopatikana kwenye mchezo ikiwa penati, lakini nyota huyo amesema kufunga magoli ni malipo makubwa na ya heshima kwa upande wake kuliko pesa. Cavani anahisi ni tishio kwake baada ya kuwasili Neymar kwa euro milioni 222 pamoja na mshambuliaji kinda Kylian Mbappe msimu huu. Mchezaji huyo katika maisha yake ya soka amefunga jumla ya magoli 225 kwenye michezo 342 aliyoshuka dimbani. Kati ya hayo magoli 117 amefunga akiwa PSG kwenye michezo 177 aliyocheza timu hiyo, ikiwa ni wastani wa dakika 118 kwa kila goli, ingawa ana ongezeko la goli kwa kila dakika 122 kwenye kila mechi. Neymar kwa upande wake amefunga mara 5 katika michezo 6 aliyocheza akiwa PSG, na wastani wake wa kufunga ni kila baada ya dakika 146 anapokuwa uwanjani. Kwa upande wa mshambuliaji Kylian Mbappe, mpaka sasa amefunga mara 2 akiwa PSG ndani ya kipindi kifupi alichojiunga na timu hiyo, huku wastani wake wa kufunga ukiwa ni kila baada ya dakika 116. Licha ya kuwa Cavani na Neymar wote wana uwezo wa kuisaidia timu, lakini ugomvi wao unaonekana kuwa mkubwa, kitu ambacho kinaweza kuharibu kasi ya ushambuliaji wa timu hiyo.
Mchezaji bora wa dunia mara 4 Cristiano Ronaldo hapo jana ameisaidia timu yake Real Madrid kuibuka na ushindi wa goli 3-1 dhidi ya Borussia Dortmund. Taarifa zaidi na Ben Mwang'onda.
Jana amefikisha magoli 411 kwenye michezo 400 aliyocheza akiwa kwenye kikosi cha mabingwa hao wa soka nchini Hispania. Madrid kwa sasa wanaongoza kundi H wakiwa wamecheza michezo miwili na kuibuka na pointi 6, huku wakifuatiwa na klabu ya Tottenham Hotspur ya England nao wakiwa na pointi 6. Goli la kwanza la Madrid lilifungwa na wing Gareth Bale baada ya kupokea cross nzuri kutoka kwa beki wa kulia Dani Carvajal dakika ya 18. Goli la pili likifungwa na Ronaldo dakika ya 50 baada ya kupokea pasi kutoka kwa Bale, huko Ronaldo akifunga goli la tatu dakika ya 79 kwa shuti kali lililomshinda golikipa wa Dortmund Roman Bürki. Kocha wa Madrid Zinedine Zidane amefurahishwa na ushindi aliopata dhidi ya Dortmund kwa kuwa aliamini sio kitu rahisi kupata ushindi ugenini tena dhidi ya Borussia Dortmund.
Nafikiri Gareth Bale yuko vizuri. Kitu muhimu ni kucheza ugenini kama tulivyofanya na kufunga. Tumefunga magoli matatu, mawili ya Cristiano na lingine la Gareth. Na furaha kuwa nao. Tulikuwa na nafasi nyingi kipindi cha pili, lakini mpaka mwisho tulipata matokeo bora katika kiwanja kigumu. Muhimu, hatujawahi shinda hapa, hasa katika michezo tuliyowahi kucheza huko mwanzoni.
Goli pekee la Dortmund limefungwa na mshambuliaji wao tegemeo Pierre-Emerick Aubameyang dakika ya 54 baada ya kupokea krosi nzuri iliyopigwa na Andriy Yarmolenko. Matokeo hayo ya jana yanaifanya Madrid iweze kuongoza kundi kwa pointi 6 ikifuatiwa na Spurs wenye pointi 6, huku Dortmund ikishika nafasi ya tatu bila ya pointi, wakati Apoel Nicosia wakishika nafasi ya 4 nao wakiwa hawana kitu.
Wakati huo Cristiano Ronaldo anatarajia kusaini mkataba mpya kwenye klabu yake utakaomfikisha hadi mwaka 2021 kama rais wa Real Madrid Florentino Perez atakubali jambo hilo. Taarifa zaidi na Baraka Mpenja.
Ronaldo mwenye umri wa miaka 32 amependekeza kuwa atakuwa tayari kuongeza mkataba wake kwenye klabu ya Real Madrid hadi 2021 kama rais wa klabu hiyo Florentino Perez atakubali kumuongeza. Ronaldo amesema kwamba kama atasaini mkataba mpya atakuwa na furaha, kwani anafurahi kuendelea kuitumikia klabu hiyo ya Bernabeu. Ronaldo alisaini mkataba mpya mwezi Novemba mwaka jana wenye thamani ya pauni 365,000 baada ya kuwa na uvumi wa kutaka kuhamia klabu ya Paris Saint-Germain na Manchester United. Hata hivyo, Ronaldo alionekana kubadilika na kutangaza nia ya kuondoka kwa sababu alikuwa akikabiliwa na tuhuma za mashitaka ya kukwepa kulipa kodi. Hata hivyo, kocha Zinedine Zidane alisisitiza kwamba Ronaldo anabaki Bernabeu. Nyota huyo wa Kireno amefunga magoli 4 kwenye mechi mbili za mashindano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya, lakini hajafunga goli kwenye ligi kuu ya kandanda ya Hispania, La Liga.
Wa klabu ya Manchester United Rio Ferdinand amesisitiza kwa kusema kuwa mshambuliaji wa klabu ya Tottenham Hotspur Harry Kane anakaribia kufikia kiwango cha Lionel Messi na Cristiano Ronaldo. Taarifa zaidi na Mohamed Mohamed.
Kane hapo jana alifanikiwa kupachika magoli matatu hat-trick kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa waliocheza dhidi ya Apoel Nicosia na kuifanya klabu yake iweze kupata ushindi wa mabao 3-0. Ferdinand amesisitiza kuwa Kane ni mchezaji mzuri, ana maamuzi ya haraka pindi anapopata mpira, hasa akiwa kwenye nafasi ya kufunga. Misimu miwili iliyopita ameweza kufunga magoli zaidi ya 20 na ana uwezo wa kufunga magoli ya aina zote. Kocha wa Tottenham Hotspur Mauricio Pochettino amesema Harry Kane ni mchezaji mwenye uwezo na kipaji kikubwa, huku akimuita muuaji pindi anapokutana na milingoti mitatu ya goli.
Yes, because it's September.
Ndiyo, kwa sababu ni Septemba.
When it's August, you know that.
Wakati ilipokuwa Agosti, unajua
I think he have unbelievable skills to the goal.
hapana, ana ujuzi ambao huwezi kuamini pindi anapokuwa mbele ya goli.
He have something special.
Ana kitu maalum, ndio maana anakuwa bora.
That is why he's one of the best. All the striker
Washambuliaji wote wanatakiwa kuwa na aina hii ya kiwango.
have this type of level.
Ana kitu maalum anapokuwa mbele ya goli, ni muuaji.
They have some special in front of the goal. They are killers.
Harry ana kipaji na ujuzi maalum.
Killer. Killer. And Harry have this special skill.
Kwa upande wake Harry Kane, hat-trick aliyofunga hapo jana imekuwa ni ya 6 ndani ya mwaka 2017 na lengo lake ni kuisaidia timu yake kufanya vizuri kwenye ligi ya mabingwa na kutwaa makombe mbalimbali wanayoshiriki msimu huu.
Yeah, it's something I'm very proud of, Score a hat-trick in any game, no matter the Champions League, it's amazing.
Ni kitu ambacho najivunia kufunga mabao matatu katika kila mchezo bila kujali ni ligi ya mabingwa. Inafurahisha.
So I'm very proud of that.
Najivunia hilo na kupata alama tatu.
I'm proud to get the 3 points as well and go into the next game full of confidence.
Na tutaingia kwenye mchezo unaofuata tukiwa tunajiamini.
Taarifa hiyo inatuhitimishia mshike mshike viwanjani kwa sasa. Kumbuka unapotoka hapa tu pale unapoendelea kuangalia Azam 2 ni Bentea. Nikiangalia vidole vyangu ni viwili hivi na zimebaki sehemu mbili ama episode mbili leo na kesho. Wasubiri nini? Malizia utamu huo wa Bentea. Mimi ni Ahmed Abdalla, nikuage tu na nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vya Azam TV. Siku mwema usiokuwa na bugdha ndani yake. Alamsiki.